Walemavu wa ngozi kutoka kaunti ya Kitui wamepata huduma za matibabu bila malipo kuhusu afya bora, utunzaji wa ngozi na kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya ngozi na wataalam wa ugonjwa wa saratani. Madaktari hao chini ya mwavuli wa National Center for Persons Living with Disabilities wamesema saratani ya ngozi ndiyo aina inayojulikana zaidi ya saratani. Kwa kawaida hutokea kwenye ngozi ambayo imeangaziwa na jua, huku tafiti zikionyesha watu hao wako hatarini ya kupata magonjwa ya saratani ya ngozi. Zoezi hilo limeendeshwa katika hospitali ya rufaa ya Kitui.
Inatusaidia juu wakati tunachomeka na jua, sometimes hatujuangi jinsi ya kujikinga ama vile tunafaa kujipaka sunscreen ndio tusichomeke. Kwa hivyo siku ya leo tumesaidika sana, tukaonyeshwa jinsi ya kujipaka mafuta na tukakuwa examined na madaktari. Kama mtu alikuwa na mahali amechomeka sana, kwa kuwa kuna mahali amefura nini, daktari amemuona na akamueleza krimu yenye anajipaka.
Ndio tuweze kupata ugonjwa wa kansa mapema. Tumekuwa hapa tangia asubuhi hadi wakati huu na tunaendelea mpaka jioni, tuweze kupima wale watu walio na albinism kwa ngozi, tuone kama kuna dalili yoyote ya ugonjwa wa saratani ya ngozi. Kwa hivyo ningependa kueleza wengine ambao hawajafika kwa wakati huu.
Kansa zote ambazo tunazijua, cancer, the easiest to treat cancer, ama kansa ile ambayo ni rahisi kabisa kufanya intervention na kutibu ni kansa ya ngozi. Na kwa hivyo sisi kama National Council tumetambua ya kwamba jinsi ya kukinga hii kansa ama ya kukinga watu wetu ni kuja kuangalia kila wakati. Huwa tunapanga kila mwaka ama kila nusu mwaka.